Kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria ambayo imeishauri serikali kuandaa na kutekeleza mpango mkakati kwenye magereza utakaotoa fursa kwa wafungwa wenye ndoa wawekewe mazingira ya kukutana kwa faragha na wenzi wao. Kamati hiyo imetoa ushauri wake kwa serikali kupitia kwa mwenyekiti wake Mohamed Mchengerwa wakati ikiwasilisha bungeni taarifa ya shughuli zilizotekelezwa kwa kipindi cha kuanzia Januari 2018 hadi Januari mwaka huu. Ramadhani Mvungi anakuja na maelezo zaidi kutoka bungeni jijini Dodoma.
Kwa mujibu wa kamati, mpango huu utasaidia sana kupunguza maambukizi ya magonjwa mbalimbali magerezani ikiwemo ugonjwa wa ukimwi.
Serikali iandae na kutekeleza mpango mkakati chini ya magereza ambao utahakikisha wafungwa wenye ndoa wanawekewa mazingira yatakayohakikisha wanapata haki ya kutembelewa na wenza wao kwa kupata haki ya tendo la ndoa kwa kuzingatia utaratibu utakaowekwa na mamlaka husika. Hatua hii itapunguza maambukizi ya magonjwa mbalimbali magerezani hususan ukimwi.
Jambo jingine ambalo kamati imeishauri serikali ni kwa mahakama kuendelea kutekeleza kwa ufanisi utaratibu wake kwa mahakimu na majaji kukamilisha kwa wakati mashauri ili kuongeza imani ya wananchi kwa chombo hicho cha utoaji haki nchini.
Serikali iandae na kutekeleza mikakati endelevu wa kuwajengea uwezo mawakili wa serikali kutoka taasisi mbalimbali za umma, hasa uwezo wa kufanya majadiliano, uandishi na uchambuzi wa mikataba ya kiuwekezaji na uwezo wa kuelewa na kutetea maslahi ya nchi.
Kamati nyingine iliyowasilisha taarifa yake bungeni ni ile ya sheria ndogo.
Baadhi ya mamlaka zilizokasimiwa mamlaka ya kutunga sheria zimekuwa zikitunga sheria ndogo pasipo kuona umuhimu wa kushirikisha wadau ambao ndio walengwa wa sheria ndogo hizo. Hali hii imeleta changamoto katika utekelezaji wa baadhi ya sheria ndogo.
Baadhi ya wabunge nao wakapata fursa ya kutoa michango yao kuhusiana na taarifa ya kamati zote mbili.
Kwanza, tafsiri halisi ya mfungwa ni mtu ambaye amenyang'anywa uhuru. Kwa hiyo unaponyang'anywa uhuru, maana yake ni kwamba umepewa adhabu ya kukupunguzia wigo wako wa uhuru wako, yaani uhuru wako unapunguzwa kwa asilimia karibia 100, na asilimia chache sana zinazobaki kama itakuwa ni 98 zimeondoka, zile mbili mwenza wako atapata nafasi ya kuja kukusalimia kwa siku zilizopangwa, iko wazi kwa muda kadhaa utakaokuwa umepangwa. Lakini ukishaivusha kwenye uhuru wa kuja mpaka kushiriki tendo la ndoa, maana yake ni kwamba unaondoa ile dhana nzima ya ufungwa.
Inawezekana baba yuko gerezani, unaona mimi niko huku nje, lakini magerezani pia kuna mambo mengi ya ajabu yanayofanyika. Pengine tukipeleka wenza wao, kwa maana wakapata faragha na watu wao, inaweza ikasaidia kupunguza hata michezo ile mibaya ambayo inasemwa iko magerezani.
Ningependa kusema kwamba tendo la ndoa si haki ya msingi. Tendo la ndoa sio haki ya msingi, ni jambo la hiari. Ndio maana wako waseja wa hiari na watawa wa hiari. Kwa hiyo tusilifanye swala la tendo la ndoa kuwa swala la msingi. Kwa hiyo ni moja ya haki ambayo mfungwa anaweza kunyimwa, kwa sababu sio haki ya msingi. Hanyimwi chakula kwa sababu ni haki ya msingi, hanyimwi mavazi kwa sababu ni haki ya msingi, hanyimwi maji kwa sababu ni haki ya msingi. Lakini tendo la ndoa ni la hiari. Wako ambao ni rijali, lakini kwa hiari wameamua wasilifanye. Kwa hiyo sio swala la msingi na si vyema tukaanza kujiingiza katika mambo hayo ambayo kwa kawaida si utamaduni wa Waafrika kuanza kuzungumzia mambo ya tendo la ndoa. Na ndio maana sisi ni mambo binafsi mno. Sasa mambo binafsi tusianze kuiga mila nyingine nyingine. Na hata huko kwenyewe tendo la ndoa kwa sisi tunaofahamu huko halifanywi gerezani. Wale wafungwa huwa wanaruhusiwa kwenda kutembelea familia zao. Wenzetu kule ukihukumiwa mwisho wa mwaka huendi gerezani, unaripoti gerezani tarehe 2 Januari. Ni utaratibu wao. Kwa hiyo wale wenye umuhimu wa kufanya hivyo wanaruhusiwa kwenda huko. Kwa hiyo ningependa kabisa bunge hili lisichukue muda mrefu, na ni swala hili liliwahi kuwa ni moja ya maeneo yaliyofanyiwa utafiti na tume ya kurekebisha sheria, na likaonekana kwa nchi yetu halifai. Nchi moja ya jirani walitaka kufanya hivyo, walishindwa. Walishindwa kwa sababu wale ni swala la faragha. Sasa kila mtu anajua mnaingia, hata uwezo unapotea.